Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa Baba Fadi na lengo la kuja ni kuja kuiona familia kwa muda mrefu sana sijaiona, lakini tulikaa tu kimya kwa sababu ya mambo nayo yalikuwa ni mengi sana. Lakini pembeni yangu yuko mama hapa ananyonyesha, yuko dada yetu hapa, yuko Baba Fadi, shehe wangu ostazi kabisa kama unaona amepiga kazi na aliniambia sasa hivi ni swala tano. Mzee wangu, salamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Safi mzima eh.
Safi, habari?
Safi, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri tu.
Swala tano. Umepiga leo?
Leo nimepiga.
Umepiga vizuri. Mambo yameenda vizuri kabisa kila kitu.
Vizuri sana. Yameenda vizuri kabisa. Hayana tabu.
Vipi lakini tangia siku tulivyoondoka?
Toka siku ile mlivyoondoka hakuna matatizo yoyote yaliyotokea.
Hakuna matatizo yote. Nilikwambia ufikirie kuhusu biashara. Vipi umeshapata biashara kufanya?
Biashara mi bado naendelea biashara yangu na
Ya mafagio. Si nilikwambia kuna hela nimepewa kwa ajili ya biashara, ulifikiria?
ndio. Nimefikiria katika kufikiria kwangu nilisema kwamba hii biashara toka siku za nyuma, ile biashara ya nyuma bado ninayo. Na mpaka sasa hivi naendelea nayo vizuri.
Ya mafagio.
Ya mifagio. Sina hata wasiwasi, sina tabu nazo.
Kwa hiyo ufikiri biashara nyingine.
Hapo biashara nyingine, biashara yangu mimi inakuaga ndio hiyo ya matembezi ya mifagio.
Utaweza mafagio. Kuna biashara ambayo na aliniambia nani huyu Shukuru, akaniambia kuna kitu ambacho anataka akupe kama biashara mfanye.
Ndio.
Umeelewa? Nikataka kujua bajeti yake ni shilingi ngapi ya hiyo biashara, akaniambia bajeti yake almost kama 250,000 hivi. Nikamwambia sawa, hiyo pesa nayo, kwa sababu nilipewa pesa kwa sababu ya hiyo biashara. Maana kuna mtu alinitumia pesa kwa sababu ya biashara na amenitumia muda tangia siku ile wakabidhi nyumba mpaka leo ninayo. Mpaka leo nafikiria nikupe biashara gani. Lakini Shukuru nimekaa nimejadiliana naye sana, akaniambia hiyo biashara itakuwa ni nzuri kwako kwa sababu kwa siku itakuwa ina faida kama 12,000. Kwa maana wewe utachukua 6,000 na atachukua shilingi ngapi? 6,000. Kwa maana biashara itakuwa ni yenu nyinyi wote wawili. Umeelewa eh? Kwa maana wewe itakusaidia hiyo labda kwenye mambo yako mengine nyumbani hapa kwa ajili ya kufanyaje ya kula kula, sawa eh?
Nashukuru sana na mimi mwenyewe nilifanya, nimeendelea kikazi, kazi ilivyoendelea kwa hela zangu mwenyewe zimenisaidia. Nashukuru nimepata mpaka kiroba cha unga iki hapo iko nimelichukua jana hicho kiroba mpaka leo hichi hapo kipo ndani.
Zimekusaidia. Umenunua kiroba cha unga mwenyewe jana. Mimi na hapo ndo nakukubaliki sasa.
Sina wasiwasi, sina nini.
Hapo kazi kazi. Ndo nakukubaliki. Kipo nimekiona kile lita nani kilo 25.
Kile pale kinakutizama kile unakiona kilo 25.
Haya basi kuna mtu amesembe, kuna mtu akaniambia Baba Fadi ana swali kweli?
Kuna don na nini sema.
Hebu leta ule mfuko mweupe ule. Nimpe Baba Fadi zawadi yake hapa.
Basi naendelea vizuri na mambo yangu.
Kwa ibada anazozifanya jamani. Mtu kama huyu Baba Fadi jamani akifanya ibada, watoto na nyinyi waoa mbea. Mpaka mjue kinachotoka nini. He. Baba Fadi, kwa kuwa unafanya ibada, haya kanzu ya Ramadhani. Hebu ikunjue kwanza kanzu aione ilivyokuwa nzuri.
Nashukuru sana.
Simama kwanza aione hiyo kanzu ilivyokuwa nzuri.
Nimeiona hapo.
Yaani kanzu mashallah ukipiga pasi hapa, geuzia huku pande mwingine wa pili.
Ili
Ukipiga hapa pasi, nyeupe afu kitambaa chake fulani hivi laini.
safi sana.
Yaani hapa kabla mimi sijaondoka, nataka ujaribishe kanzu watu wakuone, sawa?
Nashukuru. Inshallah.
Halafu kuachana na hiyo nikapewa na hii. Hii ni suruali ya kuvalia hiyo kanzu kwa sababu ni kitambaa fulani chepesi.
Ndio.
Kuna maana hii ni suruali ya nani ya kuvalia hiyo kanzu.
Ya kanzu.
Kuna maana ukivaa hiyo kanzu hakikisha nayo umevaa ndani, sawa? Ukitoka kuvaa hiyo kuna hii hapa. Hii vesti ya kuvalia hiyo kanzu.
Kanzu.
Kuna maana Ijumaa hakikisha Ijumaa unavaa vesti yako hii, unavaa suruali yako hii.
Ndio.
Mashallah, wapi?
Msikitini.
Msikitini, sawa? Fanya ibada.
Nashukuru sana.
Kilichobakia sasa hivi ni ibada na kazi na kulea familia yako.
Ibada. Inshallah. Nashukuru sana na mimi na familia yangu inaenda vizuri na mimi naenda vizuri katika ile biashara mlonipa ile pale nimefanya maandalizi ya nini?
Umeelewa?
Maandalizi ya biashara. Alafu hii hapa inaipata pata hii ndio nafanya mambo ya maandalizi ya kula hapa nyumbani.
Kula hapa nyumbani.
Mpaka leo mimi naendelea vizuri. Nashukuru uliponisaidia, nashukuru mliponifanyia mpaka sasa hivi.
Basi hebu nenda katesti. Katesti tu kanzu, hivi vingine achana navyo. Mimi ngoja niongee na watoto hapo. Alafu utaniambia, sawa? Haya. Unalia nini? Nenda kwa mama. Nenda kwa mama. Mu. Anko vipi?
Poa.
Niamkie basi.
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima.
Ulikuwa unaenda wapi kule nimekukuta asubuhi unaondoka?
Nilikuwa napeleka dukani
Lakini nani unapeleka dukani?
wakina Fei.
Usio unatembea usiku, sawa mtoto mzuri? Nyumbani ikifika saa 12 Muwepo nyumbani mnashika vitabu mnajisomea, sawa? Jumamosi na Jumapili muwe kwa ajili ya kujisomea, umenielewa? Haya, kaka vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa?
Eh.
Maisha yanasonga.
Eh.
Wasimamie basi wadogo zako kwenye kusoma, sawa?
Ah.
Huyu Mudi asicheze cheze sana usiku kwenye majumba ya watu kuangalia TV, umenielewa?
Mm.
Sawa eh?
Eh.
Ehe, haya. Na wewe mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Mzee wa TV, usiende kwa watu bwana kuangalia TV, umenielewa eh? Sawa eh? Yani usio unaenda kwa watu kuangalia TV, sawa?
Eh.
Na Da Sofia? Habari ya wewe?
Poa.
Namkie?
Kama.
Mzima? Uko poa?
Eh.
Mambo yanasonga?
Eh.
Haya. Baba Fadi. Sasa hapa ukaipunguze kidogo.
Ndefu sana.
Ndefu wewe ukaipunguze.
Ishara.
Uipunguze kidogo. Ambie bwana mimi tunataka hii kanzu ifanyaje? Niipunguze kidogo, lakini hapo umeona mashallah kidogo umependeza. Sasa hii inabidi uvalie ile nguo ndio kwambia ile uivalie kwa ndani, sawa?
Ah, sawa sawa.
Hapo ukinyosha pasi hapa.
Ndio.
Mbona kama mke wa pili anaona muona hapa? Bwana ukiongeza mimi naungana na Mama Fadi. Tunajua sisi tutakufanya nini na Mama Fadi. Jamani, hizi zawadi za watoto.
Siongezi bwana.
Niliwaletea hawa watoto. Aha, hii nguo sijui itamwenea nani? Kaka mkubwa eh? Ah, kaka eh. Hii kaka Baba Fadi. Baba Fadi hii yako hii. Hii yako bana Baba Fadi. Kuna hii tena, hii hapa pia ni yako Baba Fadi. Hii umeliona eh?
Ndio.
Hii yako. Aha. Kuna hii hapa pia. Ah, hii ya moja hapo hapa watoto.
Ya Kamza.
Kaka nani?
Kamza.
Hamza. Haya, shika Hamza. Hii ya nani?
Kamza.
Ah, Hamza hii. Ah, shika Hamza. Hii ya nani? Hamza. Shika Hamza. Haya, hii ya nani? Aliona kali akasema kimbilia yangu.
Ini.
Hii shuka la nyumbani. Shika mama nani, shuka ili la nyumbani. Aha. Ah, kanzu yako, amka wewe. Wewe mguu hapa yeye. Haya, amka. Haya, vaa hii kanzu hapo. Tuone kama itakuenea. Isipokuenea anachukua nani? Mudi. Haya, Baba Fadi, hili hapa lingine. Aha. Da Sofi wewe hamna zako hapa leo. Oh, sishakuletiaga nyingi tu. Baba Fadi. Hii tena sijui inakuenea hii. Haitoshi. Ah, tumchukue nani?
Ndio huyo huko.
Ah, hii kanzu sio yako bana. Mpe huyo huko. Hiyo haikutoshi bana.
Ndio
Mudi hebu vaa hiyo. Shika hii sijui inakutosha hii.
Inamburuka
Hebu angalia hii.
karibu.
Hamza hiyo. Hamza eh.
Oseni.
Vaa basi hiyo na wewe. Mpaka umwangalie Hamza anampa nguo za aina gani? Hamza leo haki ya Mungu umependelewa. Hiyo inakutosha hiyo, chukua. Haya Hamza. Jamani hizi nguo mbona zote ni za Hamza leo? Hamza leo na bahati gani? Haya Hamza. He? Hamza au umeombea hizi nguo zote je kwako? Umeona sasa, njoo basi shehe.
Hapo
Mudi ustazi. Geuka basi watu wakuone. Ustazi nani?
Ustazi Muhammad.
Unaenda chuo?
Ndio.
Uo swali sawa? Umenielewa? Muongo aswali eh?
Aendagi huyo.
Aendagi msikitini na chuo siku nyingine anaenda.
Siku nyingine anaendaga.
Chuo anaenda huyo.
Siku nyingine aendagi, siku nyingine anaenda.
Umeona eh? Asante Sofia kwa kuniambia ukweli. Ah, shika Mudi hii yako hii. Pensi yako. Kaka track yako hii. Mpe kaka mkubwa track yake hiyo. Hili la nani? Ah, lako Hamza hili. Hamna. Mudi la Mudi. Ah.
Ya Hamza.
Hamza. Ah, Ida Sofi. Ida Sofi uvai. Da Sofi kama kanuna hivi. Anashangaa mfuko unaisha. Hamna nguo yake. Ah, hii nani?
Fadi anavaa hiyo. Sofi leo utakoma leo. Huyu mbona kama nani? Nani?
Yangu.
Mbona leo umepata nguo nyingi hivyo anko? Nguo zote zako wewe leo. Da Sofi, shika da Sofia. Da Sofi naye kanuna. Hii nani?
Yangu.
Hebu vaa hii yako inakutosha hii. Utaivaa siku nani? Chukua kaka mkubwa. Mpe jinsi kaka mkubwa. Hebu angalia hapo kaka. Kafupi mpe mudi hiyo ya mudi. Hebu angalia hii mudi. Itakutosha kweli kiuno hiyo? Inakutosha eh? Haya. Kaka mkubwa eh. Inakutosha hii? Damu nyanyuka. Eh? Haikutoshi? Ah. Afu track hii ya damu. Si unaniambiaga ya kike hii? Eti ni ya kike? Ah, mimi hata sifahamu, hebu wekage hapo. Haya.
Ya kwangu.
Nani? Sasa kaka, leo mbona umepata nguo nyingi wewe?
Eh?
Eh? Haya, wape asante watu wote walioleta nguo. Mwambie.
Asanteni mlionipa nguo na kushukuruni mlivyonijengea nyumba.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tulikuwa tunavujiwa mvua.
Ehe.
Asante.
Asante. Na leo nguo ndugu yangu leo kesho unapiga pamba zako hizo hizo mpya mpya, sawa eh? Yaani kesho hakuna kugusa za zamani mpaka ziishe hizi ndo unagusa nyingine. Mwambie mama ngoja kwanza ziishe hizi, sawa? Haya, sawa. Da Sofi, leo nguo umekosa. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi siku nyingine nikija nitakuletea nawe nguo, sawa dadangu? Sawa eh? Haya, wewe Mudi uende msikitini, sawa? Na uende chuo.
Aya.
Umeelewa? Amshukuru waliokuletea nguo.
Nashukuru wote mlioniletea kanzu nini, kila nguo, na mwanzo ile tulikuwa tunavujiwa na mvua. Sasa hivi mvua tunalala tu ndani tunausikiliza. Asanteni kwa wote mliotufanyia hivi.
Amina. Kwa sasa hivi bati mnasikiza tu maana ni mvua ikigonga mnalala kwa kurelax, si ndio? Hapa bado vitu vingi tutaita TV, tutaweka sofa, mambo mdogo mdogo. Kaka vipi?
Poa.
Mzima. Leo nguo nyingi zilikopo za wadogo zako, wewe naona hujapata, lakini naamini watu wananitumia nguo watu wengi tu.
Mzima.
Kuna mzigo mwingine ukija na wewe utapata nguo, sawa eh?
Eh.
Wahimize wadogo zako wasimamiwe, si ndo mkubwa sasa hivi, wasimamie kwenye kusoma, wakienda wakirudi zao wanasoma, umeelewa?
Mm. Eh.
Unakaa nao chini, kwa sababu baba naye yuko busy anatafuta maisha. Mama ndio hivyo anahangaika achote maji awapikie, sawa? Kwa sasa hivi umeme upo, unachukua madaftari yako unakaa na wadogo zako unawafundisha, sawa?
Mm. Mm.
Zingatia sana wadogo zako kwa sababu wewe ndo mkubwa, umeelewa?
Mm.
Baba kesho akiondoka na kutegemea wewe, mama akiondoka na kutegemea wewe ndio usimamie familia, sawa?
Eh.
Haya, kwa hiyo inabidi uwe na akili sana. Umeelewa mdogo wangu?
Eh.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, niko na familia hapa, nimekuja na wadogo zangu, tumeongea nao wote hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao wametufanikisha kwa ajili tu ya kuiwezesha hii familia mpaka leo. Kuna mzigo ambao niletewa za nguo nyingi tu na ziko kwenye box nyingine, kama uliona naenda kugawa baadhi na baadhi, lakini nyingine pia zipo. Kwa hiyo nitaendelea kugawa kila sehemu hizi nguo, mradi tu pale ambapo unaona huyu anafaa kuchukua nguo hii, basi anafaa anachukua nguo hii, anachukua na nguo hii na nguo hii. Nimeongea na mambo mengi sana na nilimpa homework Baba Fadi kwa ajili ya kutafuta sehemu kwa ajili tu ya kufanya biashara, lakini ananiambia biashara yake ni ile ile ambayo amezoea kuuza mafagio. Lakini Shukuru naye niliongea naye nikamwambia, Shukuru vipi kuhusu tena kina Baba Fadi kuhusu masuala ya biashara? Akaniambia sawa. Kwa hiyo kuna biashara ambayo ameibuni Shukuru, kuna tasubiria ndani ya kesho na hisi Shukuru atakuwa kashafika Jumatatu, biashara wataanza. Wakianza biashara nitaonesha biashara ambayo wameianza kuifanya, mradi tu waweze kuingiza kipato. Baba Fadi awe na biashara nzuri. Wewe rudi kwa Mama Fadi. Hivi Mama Fadi, hapa nyumbani niliulizia kuhusu masuala ya mkaa. Mkaa hapa nyumbani ukiweka utauza?
Hapa biashara ngumu, ila ndo hivyo hivyo, siuze bukubuku, lakini pazito.
Pazito eh?
Mm.
Hata mimi niliambiwa kwamba hapa nyumbani biashara ni nzito. So mkaa si genge, kote ni nzito.
Mm.
Ndio maana mimi nikawa nawaza kweli kweli.
Yaani ukiuza unaishia kati nga.
Nga.
Alafu wanakuja kuchukua ile wachuma ulete.
Hapa fai huku Mama Fadi kabisa.
Yaani unauza pameisha, biashara iliendea bwa. Unaacha. Sijui ufanyie huko sijui.
Kwa ufanyie huko.
Kama huko Nzinga Nzinga au wapi. Hapa urudi, unarudi kazini kama saizi unarudi kimya.
Mambo mengine yanaendelea.
Yupo.
Ase.
Ndio hivyo.
Kwa sasa wewe unadhani tukikupa biashara gani ambayo itakusaidia kwa mazingira yako wewe? Au unaweza kufanya biashara gani wewe?
Biashara yenyewe ngumu babangu.
Ngumu eh? Kwa tumwache tu Baba Fadi anafanya biashara yeye, mradi atafute hela chakula ilete nyumbani, si ndio?
Hata wewe munitafutie tu kinino kisawa nino kikazi.
Kikazi. Si tunataka tumpe biashara ambayo inakuwa ni yake mwenyewe, anamiliki yeye mwenyewe, akitoka na anaweza kufanya mambo yake, akirudi hivi analeta chakula nyumbani, sawa?
Lakini maana kwa biashara hapa sijui ni bange bange kama hivi watoto 200 200 kama yangu mwenyewe na boniki nauza karanga. Kipindi kile nilikuwa nauza karanga napata 200 ya watoto wanaendelea shule basi. Lakini kusema biashara, yaani biashara iendelee haswa. Kwa hapa hamna.
Kwa ina maana ukisema uanze kufanya biashara ya karanga, ina maana karanga unauza?
Karanga unauza ndio hivyo, mwingine anakuja kunini kukopa. Kukopa nyewe mpaka uanze na mmoja, bwana we ni hivi na hivi. Nini deni langu ndo mpaka umkumbushe.
Ina maana hapa nyumbani hakufai kufanya biashara yote ile.
Biashara ndio hivyo hivyo tena tu unazingua zingua ndio hivyo ndogo ndogo basi.
Sasa mimi nafikiria nikupe hata kamtaji kadogo kadogo kakuzugazuga hapa nyumbani, ka biashara kakuzugazugia nyumbani, huku Baba Fadi na yeye akiendelea kufanya biashara nyingine, kwa sababu kuna hela yenu ambayo nilipewa biashara, nyie mfanye biashara, ninao mpaka leo. Na nilimwambia Baba Fadi afikirie biashara ya kufanya. Sasa inazidi kukaa mikononi mwangu, kwa sababu mpaka leo Baba Fadi naye hajafikiria biashara yote ya kufanya. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwanza nini mfikirieni huyo kwanza Baba Fadi alafu baadaye tena kama hela ya msingi nitakwambieni nipeni japo kidogo dogo nibangaize au sio?
Mfikirie Baba Fadi. Basi wewe fikiria. Kwa kuwa biashara tunakuja kesho kutwa, tunaanza Jumatatu, fikiria wewe unataka ufanye biashara gani, sawa? Alafu tutaangalia vitu ambavyo tumenunua kwa Baba Fadi inabakia shilingi ngapi, na nakwambia na wewe hii hebu chukua uuze hata kama vimandazi au uuze karanga au fanye nini hapa nyumbani, umeelewa eh?
Haya.
Sawa eh?
Ya kwenda wendea watoto 200 200.
Ni watoto 200 200 ipate ya shule, si ndio eh? Haya, mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na Mama Fadi lakini anakuambia hali ya hapa nyumbani. Tight tight, kuna yale mambo ya hapo hapa mengi sana ese, usijikanyage utaumia. Lakini hamna shida, shehe wetu tunaye hapa swala tano, yeye anajua jinsi ya kumudu na hivi vitu. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru kwa wale wote ambao wameendelea kutuwezesha na kuirudisha furaha katika hii familia. Leo watoto wamesema zamani walikuwa wanavujua, lakini sasa hivi mvua ikinyesha kwa burudani kabisa. Kwa hiyo shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia hapa DTV. Naamini nimetoka na watu mbali sana. Leo hatuwezi kuamini, niko sasa hivi usiku nimekuja kina Baba Fadi hapa, lakini taa zinawaka, kila switch ina umeme. Kwa hiyo ina maana hata mimi nikija hapa na simu yangu na chaji, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo tuwashukuru wale watu wote ambao wanatusupport kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Msaka, endelea nami kupitia hapa DTV. Until next time.